Of course, this is Aje Media and my name is Real Jizo. Tunakusogezea karibu stori ya kuagwa kwa washiriki na wawakilishi pekee kutoka Tanzania wa michuano ya motocross itakayofanyika Morocco katika jiji la Marrakech.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda nikukaribishe ili uendelee na mkutano. Karibu sana.
Wangapi wameamka salama leo? Eh? Wote mko poa? Wangapi wanaipenda serikali ya Mama Samia? Tumpigieni makofi rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nina mambo matatu. La kwanza, hakuna mtu duniani aliyeumbwa na Mungu asiye na faida. Kila binadamu kaumbwa kwa mfano wa Mungu na ndani yake kapewa utajiri. Swala la kutokuwa tajiri ni maamuzi yako mwenyewe. Kwa vijana wote mlioko hapa, fahamu unaweza kuamua kuwa chochote, hata kama umetoka kwenye familia ya maskini. Kuzaliwa kwenye familia maskini ni sehemu ya historia, lakini kubaki kuwa maskini ni uamuzi wako. Pamoja na mazingira yote magumu unayoyapitia, lakini Mungu alikuumba na akakupa mtaji unaoitwa kipaji, na kipaji ndio mtaji pekee unaoweza kumfanya mtu asiye na maana katikati ya macho ya watu na siku moja akawa wa maana mbele za dunia. Mheshimiwa Rais, vijana hawa walikuwa wakipita mtaani wanaonekana ni vijana wasio na maana, na kwa sababu ulidhamiria na ukanituma niwape nafasi, leo wanaliwakilisha taifa katika mashindano ya motocross ya Afrika. Kwa kupitia zao la Samia Motocross Championship tulifanya pale Laki Laki, na vijana wengi wa mkoa wa Arusha mlishiriki. Tumepata nafasi ya kushiriki mashindano ya Afrika ya pikipiki, na watakaowakilisha Tanzania ni vijana kutoka Arusha na ni hawa mbele yetu. Kwa hiyo la kwanza, ninashukuru kwa Daktari Samia kuniamini na kunituma kwa vijana wa Arusha. Lakini la pili, nawashukuru vijana wa Arusha kwa kukubali kushirikiana na serikali ya Daktari Samia, na leo tunaanza safari ya kwenda kutimiza ndoto zetu. Ndani ya mkoa wa Arusha tuna vijana wanaokimbiza magari, zamu yao inakuja. Ndani ya mkoa wa Arusha tuna vijana wazuri wanaojua kuimba na kuigiza. Nimemtafuta mtu anaitwa Churchill, mwezi wa 12 tarehe 28 tunafanya tukio la kihistoria katika mkoa wa Arusha. Vijana mkae mkoa wa kula, nafasi mmepewa na Daktari Samia. Hakuna mwenye kipaji mkoa wa Arusha atakayebaki mtaani bila pesa. Kila aliye na kipaji, kazi niliyopewa ni kumwezesha na kutengeneza mazingira mazuri ili kipaji chake kionekane na maisha yake yabadilike. Leo hii unamwona huyu kijana, mnamfahamu, ndio kwa mshindi wetu wa kwanza, lakini alikuwa akiendesha pikipiki anaonekana muhuni. Leo anaondoka na bendera ya Tanzania, ameenda kwenye mashindano ya nchi 54.
Wanahitaji kupewa nafasi. Jambo la tatu na la mwisho, kwa sababu sitaki mkae juani na ndugu zangu muda wao umefika. Kijana yote ana nguvu, ana maarifa, ana kipaji. Ombi langu kwenu, kila mtu ajiandae mkao wa kutafuta na kupambania ndoto yake. Maneno haya, tunakushukuru Mungu. Weka sauti yako vizuri, sababu ukiombea wenzako akafanikiwa, maana yake na wewe unaandaa ndoto yako, wawepo watu wa kukuombea. Sema tunakushukuru Mungu kwa wema wako, asante kwa ajili ya vipaji, tunakushukuru kwa ajili ya Rais Samia kwa kuona vijana na hatimaye leo wanawakilisha Tanzania huko Morocco. Tunaombea heri katika mashindano yao, tunaombea heri katika safari, tunaombea heri ili waje na ushindi, isiwe tu heshima kwao, bali ikawe heshima kwa Tanzania. Asante Mungu kwa kuwa utawalinda, wataenda salama na wala hataumia katika mashindano hayo. Mkono wako Mungu uwe pamoja nao.
Leo katika ofisi za mkuu wa mkoa tulishuhudia kuagwa kwa wawakilishi na washiriki pekee kutoka Tanzania watakaoliwakilisha taifa katika michuano ya Motocross Africa itakayofanyika katika nchi ya Morocco.